Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Dakika 90 zimetamatika katika mtanange mwingine wa michuano ya kimataifa Kombe la Mataifa Afrika kuwania kushiriki michuano hiyo kwa mwaka 2023, michuano ambayo itafanyika nchini Ivory Coast. Yes, ni mchezo wa hatua ya makundi, mchezo wa pili kundi F, mchezo ambao umekutanisha taifa la Tanzania dhidi ya taifa la Algeria. Ni mchezo ambapo timu zote zinatafuta tiketi ya kushiriki michuano ya AFCON kwa mwaka 2023. Lakini mchezo huu umetamatika katika dimba la Benjamin William Mkapa mara baada ya timu ya Algeria kupata ushindi wa magoli 2-0, bao la kwanza likifungwa mnamo dakika 45 na Rami Bensebaini, alafu bao la pili la Algeria likifungwa na Mohamed Amoura dakika ya 89. Mara baada ya matokeo hayo, kiasi fulani naweza nikasema ni matokeo ambayo hayaridhishi hata kidogo kwa Taifa Stars kupoteza mchezo huu. Tukiangalia mchezo wa kwanza wali draw na huu ni mchezo wa pili wamepoteza kwa kufunikwa nyumbani mabao 2-0. Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa Yanga naye akiwa kama miongoni mwa wajumbe wa hamasa ya ushindi na kamati ya ushindi ndani ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kazungumzia matokeo. Ameposti matokeo hayo kinyonge kabisa, na chini kaka caption anasema hivi: alhamdulillah, matokeo hayakuwa mazuri kwetu, lakini always next time, kwamba lakini always next time. Wanaume mmepambana, ila uzoefu na quality yao ilikuwa juu ya uwezo wetu. Msifadhaike wa Tanzania, hii ndio football. Muhimu tujipange kwa next games. At Tan Football, at Taifa Stars. Yes, tuangalie kile alichokisema mwishoni. Nadhani hicho ndo kinatafsiri matokeo ya siku ya leo. Anasema hivi: matokeo hayakuwa mazuri kwetu, lakini always next time. Wanaume mmepambana, ila uzoefu na quality yao ilikuwa juu ya uwezo wetu. Msifadhaike wa Tanzania, hii ndio football. Muhimu tujipange kwa next games. Ukitazama wachezaji wengi wanaocheza katika kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Algeria, unaweza ukatazama ni jinsi gani ni wachezaji wenye experience kubwa ya mashindano makubwa, wanacheza timu kubwa. Ule uzoefu wanaopata katika zile timu wanazocheza nje ya bara la Afrika, wengine wengi wanacheza Ulaya, ile ni experience inayowafanya hata katika timu ya taifa wanakuja kucheza mpira wenye viwango vya hali ya juu. Tazama Tanzania ni wachezaji wangapi wanacheza nje ya bara la Afrika. Tazama Tanzania ni wachezaji wangapi wanacheza nje ya Tanzania. Tazama ni wachezaji wangapi wa Tanzania wanacheza timu kubwa Afrika. Hapo ndo unapata tafsiri halisi ya kwamba quality na uzoefu walionao Algeria kwa Tanzania iko juu zaidi, na hii inaweza ikawa imeadhibu Taifa Stars katika mchezo wa leo. Uzoefu, quality ya wachezaji walionao, hiyo ndo imekuwa chachu ya wao kupata ushindi. Kama Taifa Stars wangepata ushindi, basi tungewapongeza zaidi kwamba wamepambana na timu ambayo imewazidi uwezo, lakini quality walionayo Algeria ndio imeweza kuwafanya wao wanapata ushindi na kuibuka kidedea katika mchezo wa leo. Kundi F bado linaongozwa na Algeria ambaye huu ni mchezo wa pili na anapata ushindi na ametimiza jumla ya mabao 4. Mchezo wa kwanza alicheza dhidi ya Uganda akawafunika mabao 2-0, na leo amepata ushindi dhidi ya Tanzania, ushindi wa magoli 2-0. Hiki alichokisema Haji Sunday Manara huku akisema kwamba wametuzidi quality na uzoefu na ndio maana wametufunga. Utakuwa na maoni yapi katika hili na matokeo ambayo Stars wameyapata leo dhidi ya Algeria? Share kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.